Central Business District. According to traders who spoke to KTN News, hard economic times have forced them back to work. I can't continue with the festivities even as pupils will be going back to school in barely 2 weeks. The traders also called on those who traveled up country to be mindful of their spending as schools will be opening in a fortnight.
Iko sawa?
Tena sana. Viko Y17, Viko Y17, Y020.
Kitu ya kwanza ni kurudishia serikali shukrani kwa sababu hii wakati wa Christmas wametupatia ulinzi mzuri sana, hakukuwa na wizi, hakukuwa na nini, lakini habari ya Christmas haikukuwa baya sana, haikukuwa mzuri sana. Pesa tumepata kiasi kidogo, hatukulala njaa, lakini kitu ile inatufinyilia sana ni fare. Fare imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo sisi sio sisi wote tumeenda, lakini kuna wale walienda. Na sisi tunagojea, tumefungua kazi ndio tugojea wale sasa wanakuja kutununulia juu ya shule. Na nikiambia wale wako nyumbani wasitumie pesa sana, kwa sababu wiki ijayo ni kurudisha watoto shule.
Kwa leo ya hali ya maisha, siwezi kaa kwa nyumba.
Uchumi ni mbaya, rent iko juu, next month ni fees, unaona? So tulaf kufungua tu kutafuta do.
Tumefungua kazi kwa leo kwa sababu uchumi si mzuri. Next week tunanunua vitabu za watoto, kurudisha watoto school fees. So uchumi lazima tungefungua kazi tuone kama hatuwezi compare hii mwaka biashara iko chini. Last year December biashara ilikuwa juu, lakini kwa saizi hakuna watu, wateja wanakuja kununua hata.